Sikukuu hii hapa.
Mm.
Moja ambalo tunaenda kuliangaza sasa hivi na kulichambua kwa ukubwa na upana ni Caren Simba.
Mm. Mm. Mm.
Caren Simba ni yule msanii
Caren Simba mwigizaji ambaye
ambaye ameigiza katika tamthilia ya Pazia.
moja kati ukisema kwamba waigizaji nguli wa kike Tanzania, Careen yupo.
Ni kweli?
Lakini pia kwenye video za wasanii ni nguli.
Nguli? We sio nguli bwana. Nguli mgeni yule.
Careen ni nguli.
Sio nguli.
Ni nguli.
Mgeni kaanza mwaka gani?
Juma ni nguli.
Nguli tuna neno maana nguli ni mtu wa kitambo, si ndio?
Kidogo dogo. Caren Simba ni nguli sio nguli?
Sio nguli, sio.
Ni nguli.
Sio. Au mimi nimelichukulia vibaya neno nguli.
Kwani nguli nini?
Tofauti.
Wewe unafikiria?
Mimi kwa ufahamu wangu na utashi wangu, uelewa wangu tuseme.
Mm. Mm.
Ukiniambia neno nguli, ni mtu ambaye ameanza kufanya kitu muda mrefu. Kitambo.
Mm. Sasa hapo umekosea.
Ama nguli ina maana gani?
Nguli manake anafanya kazi yake kwa uhodari.
Nguli ni uhodari.
Uhodari.
Nani anajua Kiswahili fasaha?
Nguli uhodari. Yaani manake kameramani nguli.
Aniambie, maana hapa tutabishana.
Sio, umeshanifahamu vizuri?
Ni si niweke kwenye fungu gani? Ni mtu ambaye amefanya kazi yake kwa muda mrefu anaitwa nani?
Huyo sasa mkongwe.
Mkongwe. Kwa hiyo nguli anayefanya kazi vizuri, si ndio?
Kuna nguli. Nguli anayefanya kazi yake kwa ufasaha vizuri ndo nguli, na anaifanya kazi yake vizuri.
Kwa ufasaha. Aha, haya, asante kwa sawa, anaifanya kazi yake vizuri.
Ukisema kwa muda mrefu manake ni mkongwe.
Mkongwe, nimefananisha basi. Haya, sawa.
Ukisema mzee Jengua,
Ila na nyinyi wasikilizaji mtaniweka sawa, mtatuwekeza sawa, sio mtatuwekeza sawa. Mtatuelekeza juu ya hilo neno, maana Babudi naye simuamini amini, unamjua huyo.
Sasa si nguli.
Sawa, na wasikilizaji nao tuambie.
Tatizo liko wapi? Kwa nini asiwe nguli? Wewe una tatizo gani kwenye Careen kuitwa nguli?
Sawa, tufunike kombe. Mwanadamu apite.
Kazi yake si umeona anavyofanya vizuri?
Sawa, kazi yake anaifanya vizuri ndio.
Ni nguli sio nguli?
Kwa utashi wako wa nguli kwamba ni mtu anayefanya vizuri. Neno nguli ndio nataka Kiswahili chake fasaha.
Mm.
Mtu aje aniambie. Neno nguli ndio ubishani wangu mimi na wewe.
Nguli.
Nguli ni mtu wa kale ambaye anafanya kazi muda mrefu, ama nguli mtu anayefanya kazi kwa ufasaha.
Si unaweza ukaigugu hapo Juma?
Sawa, bila kupoteza wakati.
Ndio, ndio.
Caren Simba juzi siku ya Idi Mosi amefungua sehemu yake bwana ya vimiminika.
Mm.
Amefungua biashara ya vimiminika. Na katika siku hiyo amealika baadhi ya mastaa akiwemo Lina, nimemuona Chris Mziwanda, nimemuona nani Recho Kizunguzungu na baadhi ya mastaa. Tumpongeze, huu ni uhodari na ushupavu wa watu wengi ambao tulikuwa tunautaka Babu Idi. Ameweza kama mtoto wa kike, amethubutu na ameweza, na sio kukaa kusubiri mwanaume amletee ndani ya nyumba.
Kabisa.
Hizo zama ni za zamani sana.
Ni kweli.
Wasanii mnapopata majina, mnapopata kitu, fanyeni kitu, kwa sababu haya majina yanakujaga yanapotea. Siku zote mimi Babu Idi naiogopa sana kesho yangu.
Mm. Mm.
Leo mimi Juma nafanya umbea, watu wananifahamu Juma ni mbea.
Ndio.
Kuna leo kuna vizazi vinakuja vinazaliwa na inaheshimiwa, umeelewa vizuri?
Na unaheshimiwa. Mm.
Kuna vizazi vinakuja vinazaliwa nao wanakuja wanafanya vitu bora zaidi ya kwangu mimi. Kuna watu watakuja, sio mimi nilianzisha umbea. Babu Idi, swala la umbea walianza watu kitambo.
Mm. Kadha wa kadha.
Walikuwa Mati kiboko yao. Kuna dada mmoja ambaye sasa hivi yupo Hong Kong, tulikuwa tunafanya naye umbea.
Mm. Mm. Mm.
Alikuwa usipojipanga nitakupanga.
Chali.
Alikuwa Dogi Master kama unamkumbuka.
Chali. Namkumbuka alikuwa balaa huyo.
Dogi Master.
Ukiwekwa kwenye peji yake huyo.
Kuna watu walikuwa Udaku TZ alikuwepo.
Chali.
Kwa hiyo ndo hawa wakaja sasa.
J Maudaku.
Je, Madoko kaja juzi sasa.
J Maudaku ndio.
Kaja juzi.
Mm.
Sisi hapo tunazungumzia enzi hizo. Mimi nakumbuka nilikuwa Team Kiba miaka ya nyuma huko.
E bana, ngoja Juma wakumbuke walioanza nao umbea na sasa hivi tunawatafuta Chali.
Ndio hao ambao tumeanza nao. Umeelewa vizuri? Ndio hao ambao tulianza nao, wakina Mange ndio tuko wote zamani, Mange Kimambi.
Zamani Tuanze list, tuanze nambari 1 kule.
Umeelewa vizuri? Tulikuwa timu wema. Ndio hayo ambao mimi na
Watajao warudie kidogo.
wakina Dogi Master, Mati kiboko yao, usipojipanga nitakupanga, Udaku TZ.
Ndio. Ndio.
Kulikuwa na watu wengi wengi, lakini yes, wambea mbea wengi wengi, hizo ndio Instagram imeingia.
Wengi.
Matimu wanapambana, timu Alikiba, timu Diamond na vitu kama hivyo, timu Wema Sepetu. Ukija huku timu Wema Sepetu alikuwa anachuana na nani kwa watoto wa kike? Hata Zari hapo alikuwa bado. Alikuwa Wema Sepetu nakumbuka alikuwa anachuana chuana na kina Penny, kina nani, wanaingia ingia toka, ingia toka. Kwa hiyo hivi vitu formula yake inakuwa vina muda. Umeelewa? Ukiamua wewe mwenyewe ukitaka kujimanage mwenyewe ubaki katika line, unabaki kwenye line.
Okay.
Ukitetereka unatoka katika mchezo.
Unapotea.
Kwa hiyo mimi nimpongeze, amekuja kwenye tasnia ya Bongo Movie kwa muda mchache Caren Simba, na amefanya kitu, amethubutu. Kuna watu ambao wapo kwenye tasnia ya Bongo Movie wasanii mpaka leo hata kijiko hawataki kuuza. Wanategemea tu madanga, wanategemea waume za watu, wanategemea wanaume waletee ndani ya nyumba. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hili inakuwa haipendezi, haiswi. Kwa hiyo nimpongeze hilo moja Caren Simba.
Haya, Juma na pengine labda Caren alikuwa anaigiza muda mrefu. Nimemwona kwenye matamthilia kadhaa kadhaa kadhaa, alikuwa kwenye Huba pia. Lakini pia nyingine nyingi ambazo mimi nimekuwa nikimuona. Lakini duka kaja kufungua hivi karibuni na amefungua kwa ukubwa, tumpongeze kwa kiasi kikubwa sana.
Ni kweli.
Unahisi labda ni pesa alizolipwa na mwimbaji Harmonize mpaka akafanikiwa kuonekana kwenye video yake ya wimbo mpya ambao alifananishwa na Kajala ndio ambao zimemfanya apate pesa kiasi hicho?
Hapana, hapana, sio kweli, kwa sababu navyomjua mimi Caren Simba, mtu ambaye anaishi naye, mtu ambaye anaishi naye ni ana pesa sana. Ni ana pesa, mzazi mwenzie huyo ana pesa vibaya mno. Kwa hiyo ukiniambia na yeye pia ana shughuli zake, anaigiza, yuko pale kwenye tamthilia fulani hivi, kwa hiyo analipwa vizuri. So kwa sababu ya wimbo, ingekuwa hivyo basi hata kina Tunda pia ingekuwa na hela.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba pesa alizozipata kutokea kwenye uigizaji sio kwenye kulipwa na msanii wa Bongo Flava.
Hapana, hapana, hapana. Hapana.
Sio kwamba malipo ya Bongo Flava yamekuwa makubwa.
Tena sengine hata bure alifanya. Hapana.
Wewe una uhakika kama kafanya bure?
Ndio maana kwamba hivi hata bure pengine alishafanya. Babu Idi, usinibishie. Malipo angekuwa hayo, malipo analipa watu ma video vixen wote wangekuwa na pesa nchini.
Lakini kamweka muonekano kama wa ex wake.
Ana mtu wake anamhudumia Babu Idi. Unaweza ukananiliu ukamjazia mtu manyama sio kwa ya kwake. Yaani yule ana mtu ana hela. Tena sio Mtanzania, Mnigeria, ana hela.
Kwa sio kwamba watu tumeshtuka kumuona Caren baada ya kuonekana kwenye wimbo wa msanii fulani.
Hapana, anaishi vizuri, nyumba kubwa ya gharama 1,500,000 kwa mwezi.
Aha. Alipiwi na msanii wa muziki.
Hapana. Ni mume wake, yani mpenzi wake tuseme.
Juma wewe.
Ni mpenzi wake ndio. Mpenzi wake Nigeria.